What is our target and goal?
Ni kocha mpya huyo Dusan Stanovic ambaye alikuwa anazungumza na mwenyekiti wa klabu ya Police FC Nyale Munga. Na tuendelee mbele hapo. Mashindano ya kitaifa vyuo anuai yalikamilika wikendi jijini Mombasa, chuo cha kitaifa cha Kenya Coast kikiwa mwenyeji. Na chuo cha Kenya Coast cha wanaume ndio mabingwa wapya wa soka baada ya kushinda chuo cha kitaifa cha Eldoret. Chuo cha kitaifa cha Bungoma ndio mabingwa upande wa kinadada katika mchezo huo wa soka. Washindi wengine walikuwa ni chuo cha Matili, hali kadhalika kile cha Rift Valley. Tusikie basi wadau washindi wanazungumziaje mashindano haya ambayo yanavutia vyuo anwai na wakati huu yaliandaliwa katika kaunti ya Mombasa, kaunti ya 001. Yapi ambayo walijifunza?
My name is Mas Chebet, a captain from RVNP team. We thank God from this far, and we thank Almighty God from the far he has brought us. Okay, we were playing against Kisiwa. We win 24-22 against them. We thank our fraternity from principal to the coaches. To up to this far, it's hard. Though it was hard, but we struggled. The semis was not that easy. The competition was stiff. It was the pulling which we had, it was that stiff match. From the pullings we were given, it was from Western, others from North Rift, and it was not that easy.
Kwa majina naitwa Maximila Kinyi Omondi. Sisi ni watu wa Bondo. Tumetoka huko kwa baba. Tuna mourn bado tuko na mauchungu, na hiyo mauchungu ndo tumecheza nayo hapa. Hizi games zote tulikuwa tumededicatea baba. Ama ni vipi? All of this is through the support of the school, the organization, our coaches and everyone here. Okay, this handball si kucheza tu, ni unity. Ni huyu alete, huyu alete, dedication ya huyu na dedication ya huyu ndio maana imetufikisha hapa.
My name is Marcus Sahomo, the principal of Bondo TTI. I want to encourage my team, I want to encourage everybody, and the reason why we are doing this is teamwork and hard work and at the same time, good practice. That's why we are at this particular moment. Generally, talents, sometimes you will realize that people gain from what they did not expect. And the talent, sometimes you realize that you are academically fit. But what can bring something on the table faster than the other is what we go for. I really support talents because sometimes talents, it cuts across everybody. And especially if you have not realized where you are good at, that is when you will miss what to take on the table. But talents can surpass any particular activity, be it academics, be it whichever means of effort one is putting. But talent is a hidden ability of each and every someone. So that particular talent is what I'm extracting from my students to come out and at least they have something on the table as much as academic is also supported.
My name is Alidigu Sebastian Shikoli, the chairman, Sports and Recreation, Coast Region. I want to thank the Kati family for honoring Coast Province so that we have hosted this year's nationals. I want to say that we are happy because we are nurturing talent from our young men and women so that their skills, their talents can put food on the table. I want to thank my chairman, Sports and Recreation National Chairman, Bwana Faraj, for organizing us well to reach this day. When we began, we thought we are not going to make it. We had several fields, several activities, but we want to thank God that all this has come to pass to the honor and glory of the Almighty God. I want to thank everybody, all the institutions from all over the country coming down Mombasa to see our beaches, to swim, to participate in all the activities. I want to say thank you so much, and you are always welcome.
Mpenzi mtazamaji, napumua kidogo, lakini nikirejea tutapapaa angani hadi Uingereza tuwaletee matokeo na matukio ya ligi kuu ya Uingereza. Maanake hapo jana kulikuwa na mechi mbili, West Ham United walikuwa wanachuana na Newcastle United, alafu Manchester City wakakabana koo na AFC Bournemouth. Na leo Kutakuwa na mchuano mmoja. Mambo yalikuwa kuwaje katika michuano ya jana na tutarajie nini katika mchuano wa leo? Kwa hivyo using'atuke, usibanduke. Haya ni makala ya Zilizala Viwanjani, usicheze mbali.